Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa time for Champions League, yani tukimaanisha ni muda wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kikosi cha Simba ndiyo timu pekee inayowakilisha Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike, tuliweza kushuhudia siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kuanza safari yake ya kuelekea kule Harare, Zimbabwe kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa pili wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu ya soka ya Platinum Football Club. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiliweza kutoka Dar es Salaam majira ya saa 5:30 asubuhi, kisha kwa sasa kikosi hiko kimeweza kuwasili katika nchi ya Zimbabwe katika mji wa Harare, na kikosi hiko kimeweza kupokelewa na umati mkubwa wa watu, mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media, kwa sababu ni timu ambayo kila sehemu ina mashabiki, ni timu ambayo kila ukanda wa Afrika Mashariki imeweza kujizolea mashabiki wengi kutokana na mpira wanaoucheza, yani pira biriani, pira sambusa linawafanya kujizolea fans wengi katika nchi mbalimbali. Unavyoambiwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tumeshuhudia kimeweza kutua na wachezaji 24 ambapo wachezaji hao wanatarajiwa kuja kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Platinum, na mchezo huo utapigwa siku ya Jumatano tarehe 23. Ifahamike kikosi hiko cha wachezaji 24 kinaundwa na magolikipa watatu, yaani Aishi Manula, Ali Salim na Beno Kakolanya, bila kuwasahau madifenda sita, yaani mabeki saba, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Mohamed Hussein Tshabalala, Erasto Nyoni, Ibrahim Mohamed, Joash Onyango na bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Pascal Wawa. Lakini kwa upande wa beki tunaona Kennedy Juma pamoja na David Kameta Duchu hawapo sehemu ya kikosi hiko. Lakini kwa upande wa viungo yani midfielders kuna Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yasini, Said Ndemla, Tadeo Lwanga. Kwa mara ya kwanza mchezaji mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anaingia katika listi ya kikosi cha Simba baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa. Tunamwona Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Francis Kachika Hata na Clatous Chota Chama. Lakini kwa upande wa strikers kuna John Bocco, kuna Meddie Kagere, kuna Chris Mugalu, kuna Miraji Athmani, kuna Luis Jose Miquissone, bila kumsahau Ibrahimu Ajibu. Kwa haraka haraka katika kikosi cha Simba kuna wachezaji mashuhuri kama Bernard Morrison, mzee wa kukera, hayupo sehemu ya kikosi cha Simba, na tunaona mjadala wake umeweza kuibua maswali mengi, kwa nini Morrison ameweza kukosekana katika kikosi cha Simba, na wakati mchezaji ambaye ana spirit na ni mchezaji ambaye tunamwona huaga ishiwi training kila kukicha kupitia social medias. Kwa sasa tukio ambalo linamkabili ni ishu ya kutukana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuonyesha kidole cha kati na kuibua maswali mengi, na tumemwona mpaka sasa hivi huu ni mchezo wa tatu atakwenda kukosa baada ya kuumisi mchezo wa Mbeya City. Tumemshuhudia tena mchezo Simba walipocheza jijini Dar es Salaam dhidi ya KMC, Morrison anaweza kukosa mchezo huo, na sasa mchezo unaofuatia Simba dhidi ya Platinum kule Zimbabwe, Morrison naye ataweza kuukosa na utakuwa mchezo wake wa tatu. Tunaona kuna kitu ambacho kimejificha kati ya Morrison na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini kwa upande mwingine kikosi kimefika Zimbabwe salama na tayari kitaanza mazoezi mepesi mepesi ili kuhakikisha kwamba wanaipasha miili yao fiti na kujiweka fiti kwa ajili ya kupambana, ambapo wakimaliza mchezo huo, mchezo unaofuatia utakuwa ni jijini Dar es Salaam dhidi ya Platinum, na kama akifanikiwa kushinda basi inafuatia hatua ya makundi ambayo ndiyo target ya Simba kwa sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kuhakikisha kwamba wanatafuta tiketi ya kuingia ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kama ulikuwa na sambamba, tuambie kutokana na vikosi vinavyopangwa na kocha Steven Vandenbroeck, je, wataweza kuibuka na ushindi wakiwa ugenini dhidi ya Platinum? Tuambie katika session ya maoni. Asante, bye bye.